Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 143.2 kwa mchanganuo ufuatao: mapato ya ndani bilioni 62, mishahara bilioni 65, matumizi mengineyo bilioni 3 na miradi ya maendeleo bilioni 17. Kwa upande wa mapitio ya mapato ni kwamba katika mwaka huo wa fedha halmashauri ya jiji ilikadiria kutumia jumla ya shilingi bilioni 143 na hadi kufikia tarehe 30 Juni 2025 makusanyo halisi yalikuwa jumla ya bilioni 152.3 sawa na asilimia 106 ya makisio ya mwaka husika wa fedha. Hivyo tuliweza kuzidi malengo yaliyojiwekea. Na katika hilo, kwa upande wa mapato ya ndani tuliweza kukasimia kukusanya jumla ya shilingi bilioni 62.6, lakini tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 65 sawa na asilimia 103.8 ya malengo. Kwa upande wa matumizi tuliweza kukasimia kutumia jumla ya shilingi bilioni 103, no, bilioni 143, lakini hata hivyo kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi Juni tumeweza kutumia jumla ya shilingi bilioni 144 sawa na asilimia 101.2 ya makisio ya matumizi kwa mwaka husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mafanikio ambayo tuliyapata katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 ikiwemo ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1.6 kwa kiwango cha lami kutoka barabara iendayo Singida hadi hospitali ya jiji pale Nala. Lakini tuliweza kuanza ujenzi wa jengo jumuishi la kituo cha afya Makole ambapo lengo ni kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Tumefanikiwa pia kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya Ilazo, ni kituo cha kisasa ambacho tayari kimeanza kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka husika 2024 pia halmashauri iliweza kutekeleza au ujenzi wa shule mpya kupitia mradi wa SEKU ambapo tuliweza kujenga shule mpya sekondari Matumbulu na azma ikiwa kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na shule ya sekondari. Katika mafanikio yote kunakuwa na changamoto ambazo tumeendelea kuzitatua ikiwemo wafanyabiashara kuto kutunza kumbukumbu sahihi kwa ajili ya makadirio, na hii yote ni namna ya kuonyesha ukwepaji wa ulipaji wa kodi ya serikali. Lakini hata hivyo changamoto hizo tumeendelea kuzifanyia kazi na wananchi wameendelea kuelewa na kuhakikisha kwamba wanatoa au wanalipa kodi zao kama ambavyo inastahili.